Mjukuu wangu Samoei, eh? Kwa nini mjukuu wangu sikubali kupokea?
Bibi, mimi mara ngapi nimekwambia siwezi?
Hapana mjukuu wangu, mimi nakupenda sana. Pokea huu mzigo ili hii hali kutoke. Yaani wewe unaona hali kila wakati inakutokea mwanangu, wewe unaiona nzuri. Mimi nakupenda sana mwanangu.
Bibi bwana, kama nilivyokuwa nishakwambia. Siwezi. Na usinilazimishe.
Hivi nikubembeleze mpaka lini? Eh? Nasemaje? Yaani wewe kila siku nikubembeleze, kila siku nikubembeleze. Sasa wewe ndakuonyesha.
Oh, mkono wa mtu. Oh, mkono wa mtu.
Mimi kumekuja kazi huko nisema sema ukifika muda wa kula. Kama unataka kinia chakula chako si bora useme.
Hivi mimi ndakubembeleza mpaka lini? Eh? Wewe umegeuka nani? Kila siku nikubembeleze, kila siku nikubembeleze, umegeuka nani? Wewe sasa mimi ndakuonyesha kazi.
Na chakula chako kula mwenyewe.
Nimechoka kumbembeleza mimi. Kila siku kumbembeleza. Akizubaa tu safari. Ndamla nyama kama nilivyomla mama yake. Shenzi mkubwa wewe. Baba.
Mama, mwanao kaanza.
Kaanza nini?
Saizi narudi zangu ni kuni na mkuta kuni mipela na Kilaka.
Sasa Kizibo mwanangu, kwani Kilaka na shida gani? Hmm? Kilaka na shida gani na huyo? Wewe Kilaka si rafiki yako yule mmecheza wote udogoni?
Sasa mama, kucheza na Kilaka mimi sio tatizo. Mwambie mwanao, sitaki mazoea na Kilaka. Nimemaliza.
Kaka yako ana shida. Kwa hiyo wewe na Kilaka mna shida gani?
Mama, mimi hata simuelewi kaka. Kama unavyojua, mimi na Kilaka tumecheza wote. Lakini kaka kila anaponikuta na Kilaka anakuwa mkali.
Wewe achana naye tu mwanangu. Umesikia?
Sawa mama.
Sawa, mzoee kaka yako hivyo hivyo.
Hore hore huko mnaohoga mnaokoga huko hore. Sijui hakuna watu. Mnaokoga huko hore hore wakina mama kivuko chao cha kuogea.
Shogangu, kaka kuna mtu anapiga hodi huko.
Mwache apite, mimi sinaoga nimevaa nguo.
Pita.
Haya haya.
Titi huyo, oh bibi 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 Titi huyo, oh.
We Mbega, mbona kunipita?
Sana kupita nini?
Si kwani mimi nawe tunapokutana wote tunaongea nini?
Ah, wewe nishakuelekeza mara kibao, mimi shida yangu nataka nini? Sasa wewe hutaki kunielewa. Mapenzi gani haya? Unakuja geto unaondoka kavu kavu, mtu atatufanyi mambo yetu. Ndio nini sasa?
Mbega mpenzi wangu, kuwa na uvumilivu. Mbona mimi navumilia eh?
Sasa mimi hisia zinakuwa zimenipanda, hutaki kunitekelezea ndo nini? Mimi nishakuelekeza kabisa. Mimi nataka mambo yale ya hivi. Wewe kila siku unakuwa unanizingua zingua, unakuja geto unaondoka, ndo nini sasa? Mimi inanikaba, kuna muda kama inajinyonga nyonga hivi. Noma, yani napata tabu usiku kulala au jui tu. Ah, unakuwa unazingua.
Usiwe hivyo bwana. Mimi nitakupa tu. Ikifika muda nitakupa.
Basi baadaye tutawasiliana. Mimi na haraka huko nayo.
Baadaye nini Mbega? Sasa mbona unaniacha yani hapa hata sielewi elewi, yani unaondoka yani baadaye tunawasiliana. Mimi na tunakutana wapi?
Baadaye tutakuwa tutangomea tutakupigia.
Njoo kwanza. We Mbega. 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 Yaani mwanaume sijui kapatwa na nini. Yaani mwanaume ukimpenda shida
Mwenyekiti, namtaka mwanangu mwenyekiti.
Mama Kiazi.
Mwenyekiti, namtaka mwanangu.
Mama Kiazi.
Hapana mwenyekiti.
Sasa
Namtaka mwanangu mwenyekiti. Mwenyekiti, namtaka mwanangu.
Mama Kiazi, subiri kwanza mama Kiazi, subiri mama Kiazi, nielewe kwanza mama Kiazi.
Umeniulia mwanangu.
Nielewe kwanza basi.
Mimi sikuelewi mwenyekiti. Hapana. Mwenyekiti, namtaka mwanangu mwenyekiti.
Mama Kiazi.
Hapana mwenyekiti, mimi sikuelewi mwenyekiti.
Sasa unielewe vipi mama Kiazi?
Hapana. Niambie kapata nini mwanangu?
Wewe basi kwa mpole kwanza.
Kapata Hapana mwenyekiti. Namtaka mwanangu mimi.
Naomba uwe mpole kwanza mama Kiazi.
Mimi sikuelewi. Sikuelewi mwenyekiti. Hapana mwenyekiti. Namtaka mwanangu. Hapana. Namtaka mwanangu mwenyekiti, umeniulia mwanangu.
Naomba nisikilize kwanza.
Mwenyekiti, mwanangu atoka hapa mzima tu mwenyekiti.
Nisikilize kwanza mama Kiazi. Naomba nisikilize kwanza.
Nikusikize nini mwenyekiti? Nikusikize nini mwanangu? Namtaka mimi.
Mama Kiazi. Basi mama Kiazi.
E Mungu Baba tusaidie, hii dunia inatuelemea. Ona kijana yule kilema, tunaamini sio kazi yako. Hapa kuna mkono umehusika. E Mungu Baba tusaidie.
Yaani mwanangu mwenzenu anafanya kiume mwanangu. Mwanangu kiasi kaniacha. Kama jina nani mimi? Ai, mwanangu jamani.
Sasa dadangu, mimi mpaka leo nimekuita hapa, nilikuwa nataka nijue sababu ya kusema kwamba niachane na Somoe. Maana nimekusikiliza sana dadangu, umeniambia kwamba Somoe ana matatizo, sijui niachane naye na wakati unajua tunapendana. Nimekuelewa sana dadangu. Ila nilikuwa nataka nijue ni sababu gani iliyokufanya mpaka uniambie kwamba mimi niachane na Somoe.
Yaani kakaangu, kama unavyojua hapa kijijini sifa za nani? Za Bibi Titi hapa kijijini inasemekanika ni mchawi. Kwa hata mjukuu wake Somoe ni mchawi. Wavulana wote wa hapa kijijini wanamuogopa Somoe. Ukikutana naye tu unakuwa anisi.
Anakuwa anisi?
Ndiyo. Je, wewe uko tayari kuwa anisi?
Yaani mimi makurukunyu yangu atoke?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia, na ndio maana nikakwambia mimi mkubwa zaidi yako, nilianza kuona jua zaidi yako. Kwa hiyo ndio hivyo. Je, uko tayari kakaangu kuwa anisi?
Ah, dadangu kwa hilo hapana. Siwezi nikawa naye kimahusiano. Kama ndio hivyo, mimi niko tayari kuachana naye.
Haya kaka, asante kwa kunisikiliza kwa sababu nakupenda sana kakaangu, sitaki kukupoteza.
Sawa dadangu. Ila sasa dadangu, mimi nilikuwa naomba basi niende hata shamba kidogo. Japokuwa muda umeenda, nikajaribu hata kufikia ndizi zile, manyasi kidogo ili nirudi na chochote kitu nyumbani.
Haya, haina shida. Usahau kubeba ndizi zile Bukoba.
Ah, sawa dadangu. Baki salama.
Haya.
Ah, mekula mapapai au hujaniachia hata kipande kimoja?
Hata hajabaki mume wangu. Wakati na mimi alipita majirani hapa. Nikashinda kuwanyima.
Ah, na wewe mwenyekiti nilikuwa nao unapata shida sana mke wangu. Yaani kila jambo lolote linalofanyika hapa nyumbani lazima upate washiriki. Ah, ungejaribu hata kunificha kipande kimoja mke wangu ningekikuta.
Wewe ungeweza. Hivi mtu anakuja nyumbani kwako akakuta unakula, utachukua chakula upeleke ndani kakufichia wewe? Tuachane na hayo. Tena imekuwa vyema ulivyowahi kurudi mume wangu. Maana kuna jambo hata silielewi.
Jambo gani mke wangu?
Siku kile kifo cha yule mtoto Kiazi.
Aha.
Kwani siku ile ilitokea jambo gani mume wangu? Kwa sababu nakuuliza toka siku nakuuliza lakini hunishirikishi lolote. Bado sijaelewa mimi. Wewe umeniacha njia panda.
Ah. Sasa mke wangu, wewe nikueleweshe kitu gani? Nikueleweshe mara ngapi upate kunielewa? Nikueleweshe mara ngapi upate kunielewa mke wangu? Nimekuelekeza kwamba yule kifo cha Kiazi tulikuwa wote wawili tupo shamba pale. Mtoto kapita kafika tusalimie. Mwenyekiti shikamo, mama mwenyekiti shikamo. Amefika mbele namna hii kaanza kupiga kelele. Wote tumetoka shambani pale. Naenda mimi naanza kufika kule kwa mtoto, nafika nakuta mtoto ananyosha mkono namna. Kurudisha mkono kumwangalia kwa kuangalia alikutolea mkono kushusha chini na mtoto kanyoka namna. Sasa mimi naelewa kitu gani pale mke wangu?
Hivi unajua hili jambo lilotokea, wananchi wako watakuchukuliaje? Kwa sababu wewe ndo mwenyekiti na wanaokutegemea hapa kijijini. Aya, leo hii wananchi wanaanza kutangaza maneno kwa mtaani kwamba mwenyekiti anahusika na mauaji. Tutaishi vipi mume wangu? Hizi sura zetu tutaziweka wapi?